Hivi unajua nilivyokuona pale nimeshtuka sana. Unajua huko mtaani kote huko wanajua kwa wewe umekufa.
Nimekufa?
Umekufa. Wanasema huko mtaani watu umekufa. Wanasema MJ kaua. Umeona bana?
Kwani MJ wewe kaenda wapi? Umeonana naye?
Ah, alikwenda MJ? Ah, mimi sijui. Sijui.
Basi sawa. Lakini naomba ukionana na kaka MJ, mwambie mimi naweza bila yeye. Hata aniache hapa nyumba nitaishi peke yangu, nitakula na nitaishi.
Ah, basi asante, mimi wacha niende. Lakini niombe hata maji ya kunywa.
Sasa kaenda wapi tena? Hey.
Kazi imekamilika. Ila kuna tatizo.
Tatizo gani?
MJ hajaua.
Kwa nini?
Yaani nimechunguza sasa nilivyoenda kule. Si nikapiga hatua, nikaingia ndani. Nusu nikimbie, yani nusu niangukia kichwa. Nikamwona huyu hapa. Nilishtuka wewe ya Rabbi nakwambia.
Ina maana ulimuona MJ au sielewa?
Mdogo wake bwana, nimemwona hivi mdogo wake.
Usiseme kwamba hajafa.
Kwa macho yangu nimemuona mzima wa afya. Akanipa mpaka chai nikanywa, nikatoka pale. Nikasema lazima nije nilete hili buyu kwa bosi wangu.
Kwa hiyo unajua cha kufanya sasa hizi?
Ah, nani? Oa mwanangu unazingua mwanangu. Oa mwanangu una ngoma, mwanangu una ngoma. Sikufichi mwanangu una ngoma mwanangu. Wewe si unapenda kula vya watu mwanangu. Oa wewe si unakula pipi bila maganda. Oa mwanangu wewe una ngoma. Kwambia kitu. Oa wewe una ngoma nakwambia. Usikia mwanangu? Wewe una ngoma mwanangu sikia. Oa una ngoma. Oa mwanangu una ngoma sikia sasa mimi nakuchana wewe una ngoma. Una ngoma mwanangu.
Ulikochafua kumetulia. Sema kuna boya moya alikuwa anatufuatilia. Maelekezo. Kwanza ndo hatupendi.
Ah, karibu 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 vitu hivi hapa karibu.
Malimao shilingi ngapi?
Malimao 100 100, tuachane nayo. Vipi katoto kanaendeleaje?
Umejuaje wewe tena?
Sio hivyo tu, hata baba mtu sikakataa. Wewe. Wewe. Wanana wengine wasiambie ukweli. Oh, njoo nitamlea mimi.
Bora umekuja. Karibu.
Hey sister, haina haja kuongea ndani. Njoo kwanza.
Mdogo wangu. Simu ya ghafla sana. Nilikuwa na business nafanya hivi. Kuna nini hapa?
Kaka MJ haonekani. Na siku ya tatu sasa hivi.
Vipi? Ni siku tatu?
Ndio.
Kwani kuna shida yote imetokea hapa nyumbani ama?
Ni majanga marefu sana.
Je, umejaribu kuwasiliana ama umekuulizia kwa majirani?
Karibu.
Vyote hivyo nimevifanya, na ndio maana nimeamua kukupigia wewe. Nikuulize kama umeonana naye.
Okay, wewe wala usijali, nitashughulikia hilo swala. Maana na kazi nyingi za kufanya. Kama nitapata taarifa kuhusu yeye, nitakutaarifu. Tuwasiliane.
Okay, basi sawa. Nashukuru kwa kuja.
Usinifiche kitu, mimi mtu mzima, naelewa. Niambie ukweli.
Ukweli kuhusu nini?
Mimba ya nani?
Mimi sina mimba.
Una mimba? Poa, kesho hospitali.
Karibu kaya. Karibu kijana, una shida gani?
Nimekuja kupima afya.
Ni sawa umekuja kupima afya. Je, unaweza kuniambia kuna changamoto gani ambayo unaipitia au umeona iliyokulazimu wewe kuja kupima afya?
Changamoto kidogo ipo. Kwa sababu
Kwa hiyo ndo sababu kubwa ambayo imekufanya wewe uje kupima afya. Lakini siwezi kupitisha kwamba umeathirika au hujaathirika, ila ngoja tufanye vipimo, najua tutapata majibu.
Mwanangu mimi sikutani, ila mimi sio mbea. Mimi nakwambia mwanangu. Mdogo wako kaja pale gengeni mwanangu, kaniambia kwamba yeye ana mimba.
Live?
Kaka, sikufichi, amekuja pale, amekuja gengeni leo. Amekuja kuniungisha mali mao. Sasa sikia, mimi mwenye mimba namjua.
Tini, Tini, njoo, majibu tayari.
Usijali bwana, acha kutetemeka. Acha pressure. Kaa pale. Kaa. Kwani wewe Tini unajua nini kuhusu ukimwi? Maana naona una pressure sana.
Mimi sijui bana. Kwani naomba nipe majibu. Nijue.
Na je, ikaonekana umeathirika, utafanya nini?
Ni kujinyonga tu, hakuna kingine.
Unajua Tini, kupata ukimwi sio kwamba ni mwisho wa maisha. Mbona ni watu wengi waathirika ila wanaishi maisha yao na wanafuraha na amani. Kikubwa ni kuzingatia tu zile dawa wanazokuwa wanapewa na madaktari. Na kwa mimi ninavyojua, ukimwi si ugonjwa, ila ni vile tu nyinyi mlivyojijengea imani kutokana na mitaani mnavyoishi, mnavyonyanyasana, mnavyoona waathirika kama kuna haki wamepungukiwa. Ni hivyo yani.
Usinifariji, nipe majibu bana.
Unajua Tini, majibu sio mabaya sana na sio kusema kwamba ni mazuri sana, kwa sababu inabidi urudi baada ya miezi 3 kwa ajili ya kucheki afya tena. Hivyo basi, baada ya kupa majibu, kuna vitu ambavyo inabidi uvizingatie ukiwa huko mtaani, kama kuchanganya changanya wanawake. Kuwa ukiwa na mwanamke basi jitahidi kukumbuka kama vile kinga. Nikizungumzia kinga ni